Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mie nianze kwa kumpongeza mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo pamoja na kamati, lakini pia na wajumbe wa kamati hiyo wote pamoja na wote ambao wamebahatika kuchangia hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahi kusikia dosari ambazo zimetajwa hapa pamoja na maazimio, na baada ya kusikiliza yote, jambo la kwanza ambalo ninapenda tu kukariri ni kwamba ni kweli kwa mujibu wa mgawanyo wa madaraka ya vyombo vyetu mihimili kwa mujibu wa ibara ya 4, tunatambua kwamba mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa wananchi kwa mujibu wa ibara ya 8, na bunge hili kwa mujibu wa ibara ya 63(3)(d) ndio linalotunga sheria zetu. Lakini pia tunatambua kwamba ustawi wa wananchi msingi wake ni ule umewekwa kwenye ibara ya 146 ambao madhumuni ya kuwepo kwa mamlaka zilizopo zinazotunga sheria, maana yake inafuata ule mlolongo ambao unafuata mamlaka zilizotajwa na mihimili. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa yote ambayo yameelezwa hapa na dosari hizi, tunatambua kwamba sheria mama zinapotungwa ni kweli lazima sheria ndio zenye kutamka kwamba nani mwenye dhamana ya kutunga sheria ndogo na vile vile ni nani mwenye dhamana ya utekelezaji wake. Sasa kazi kubwa imeendelea kufanyika, na hili tunapongeza sana bunge hili kwa sababu kila sheria zinapotungwa, kati ya mambo ambayo yamekuwa yakilishughulisha bunge hili na waheshimiwa wabunge ni pale ambapo kuna ugatuaji wa kutungwa kwa sheria ndogo au kanuni kufuata masharti ambayo yanakuwa yamezingatia sheria mama. Kwa taarifa ilivyotolewa na tukiangalia hata kwa mtiririko wa miaka hii miwili, kumekuwa na maendeleo makubwa ya kupungua kwa dosari mbalimbali. Lakini pia tunatambua kuendelea kuwepo kwa dosari hizi. Lakini sasa yapo mambo mengi ambayo yanaendelea kufanyika na ambayo sasa tunaungana tu na kamati kwamba dosari ambazo zimetajwa ni wajibu wetu kama serikali kuhakikisha kwamba dosari hizi zinatatuliwa. Kwa mfano, Mheshimiwa Mpina katika mchango wake ameeleza vizuri kwamba tangu mwaka 1920 kanuni ya sheria ndogo 41,051 zilitungwa, lakini kwa sasa kwa zoezi linaloendelea ni pamoja na kuhakikisha kwamba kuna zoezi la kuhuisha pamoja na kubaki na zile sheria ndogo ambazo zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria mama 446 zilizopo. Kwa hiyo katika kufanya hivyo, kwa sasa sheria ndogo hai zilizopo kutoka hiyo 41,051 zimebaki 25,000. Sasa kwa dosari ambazo zimekuwa zikitajwa hapa na hatua ambazo tumekuwa tukizichukua, tunatambua uwepo wa upungufu katika ngazi mbalimbali. Mwaka jana kwa mfano tarehe 7 mwezi wa 11 alitoka maelekezo kwenda kwa watendaji wakuu wa halmashauri na tawala za mikoa pamoja na watendaji wakuu serikalini, kuliko na upungufu wa wanasheria, kuhakikisha kwamba wanasheria walio kwenye ofisi zilizo jirani wanatumika kwenye mazoezi ya kuhakikisha kazi za kisheria zinatekelezwa kwa kufuata misingi ya sheria mama na matakwa mengine ya kisheria. Kwa hiyo hili limesaidia kuendelea kupunguza dosari ambazo zimekuwepo. Lakini pia imeelezwa hapa mafunzo na maelekezo mengine ya kiutendaji ambayo yanalenga kuboresha namna ya kuhakikisha kwamba sheria zetu zinakuwa hai na zinatekelezwa na kupunguza kero kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, pia natambua kwamba ingawa Mheshimiwa Mariam yeye hajawahi kuongea na mimi, ni kweli, lakini ninaamini kabisa kwamba kufikika kwangu na watendaji wa ofisi yangu kumechangia sana Kuboresha changamoto mbalimbali zinazopatikana kuanzia ngazi za halmashauri na maeneo mengine ya kiutawala. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwajibika, lakini pia Mheshimiwa Chief Whip siku zote ameendelea kuratibu changamoto zinazopatikana na kuzisambaza kwa wadau wetu. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo zitaendelea kuwa endelevu. Na vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, nizidi kuomba katika hatua hii, ninaelewa kama nilivyo mimi na waheshimiwa wabunge kama nyinyi mlivyo na husika wenu kwenye mabaraza yale ngazi ya madiwani, tuendelee kushirikiana wote kuhakikisha kwamba dosari hizi zilizosalia tuendelee kuhakikisha kwamba zinapungua kwa kuendelea kufanya kazi vizuri na wakurugenzi na wasimamizi wa mamlaka katika ngazi mbalimbali na mamlaka zingine, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha mifumo yetu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ipo mipango mingine mingi ambayo serikali inaendelea kuifanya. Maana Mheshimiwa Kenan ameuliza ofisi yetu tunafanya nini. Kwa sasa tumeendelea sana kuboresha ile division ya uandishi wa sheria, na maboresho ya sheria yanakuja ili sasa iweze kuwa na mfumo ambao utaiwezesha kuweza kusimamia vizuri kazi za kisheria hasa kwenye eneo la uandishi kutoka ngazi za chini mpaka ngazi za juu. Na hii itaendana na kile ambacho Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria ameeleza, mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba Law Reform Commission na yenyewe inahusika kikamilifu kuhakikisha kwamba sheria zetu zinakuwa zinaongozwa na tafiti na kuhakikisha kwamba zinakuwa chachu ya kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Lakini pamoja na haya yote, vile vile sisi tutaendelea kuhuisha sheria zetu na kufanya urekebu na kuhakikisha vile vile tunakuwa na sheria kwa lugha ya Kiswahili. Kama nilivyosema katika sheria mama 446 tayari sheria 258 tumeshazitafasiri kwa lugha ya Kiswahili, na sheria zote mpya zinazotungwa sasa zinatungwa kwa lugha ya Kiswahili, ambayo nayo hii ni nyenzo muhimu sana kuwafanya wananchi wetu kuweza kuelewa hizi sheria na maana yake, pamoja na madiwani wetu, pamoja na watu wote wanaotumika kwenye michakato ya kutungwa kwa sheria ndogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie tu kwa kusema kwamba tunaipongeza sana kamati pamoja na mapendekezo haya, na faraja yetu ni kwamba muda umetolewa kufikia tarehe 2 mwezi wa 10, basi hatua mbalimbali ziwe zimechukuliwa. Mimi nitaendelea kufikika na nafikiri ambaye hajanifikia basi atakuwa yeye labda na sababu zake, lakini kila mmoja hapa naamini katika kumbukumbu zangu binafsi sijawahi kufikiwa na mtu alafu nisimpatie jibu au nisimpatie huduma inayostahili. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante.
Asante mwenyekiti, mtoa hoja.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.